Ndiyo kabisa, tayari umesikia kwamba kipindi hewani ni Jukwaa la Jamii, ambapo dadanga ametaja kwamba leo tutazungumzia nini. Maanake wakati mwingine mlikuwa mkizoea kwamba tunaleta mada ambayo tunazungumzia, lakini kando hayo tumesema kwamba sisi hapa ni milango maanake imefunguliwa kwa siku ya leo.
Mhm.
Ni kama vile maanake kuna watu ambao kwa kweli ni wageni, maana leo tuna wageni, tuna mgeni mwaliko ambaye amesema kwamba kwa kweli eti kwamba nifike katika Redio za FM katika kipindi Jukwaa la Jamii, na hiyo inaeleweka kwa sababu maana tumesema kwamba tunafanya nini, tunaendeleza jamii, si ndio?
Ndio, tunaelimisha jamii.
Maana yake tunahakikisha kwamba aha, sasa watu walioko jamii wakati mwingine ndio tunahitaji.
Mhm.
Kwa hiyo na wewe ambaye unatega sikio usije, maanake usije kununa, eh?
Ndio.
Dadangu, unajua kununa gani?
Mhm.
Maana kukasirika sana kwamba bora na mimi siku moja ningelifika pale. Karibu sana, maana ufike hapa halafu tuzungumzie.
Mhm.
Kwa hiyo pasipo kuchelewa, nikuombe kwa taadhima na heshima kwamba labda unisaidie kupokea mgeni.
Mhm.
Mimi nimesema nikimpokea nikiwa na dada yangu pale, mimi kwa sauti yangu ya Simba na mambo yakaenda vibaya.
Mhm.
Kwa hiyo wewe njoo sana na umpokee vizuri sana mgeni, ajihisi nyumbani, ajihisi vizuri, tegemee kwamba mambo yatakwenda vizuri na huenda akawa ametuandalia chochote kile, maana tumpe karibu.
Mhm. Ndio. Na
Ndio kabisa.
ndio, nakwambia mgeni mzuri ni ule anakuja na ni mgeni mzuri kila siku katika nyumba, ni yeye pekee anatuletea zawadi bora.
Mm. Ehe. Eh. Mm. Ndio kabisa kweli.
Na nikujuze tu msikilizaji wetu unatufuata muda kama huyu wa mchana, ni Ejo Heza FM, ni sehemu kubwa ya kutangaza matangazo tofauti.
Mm.
Unakaribishwa, mlango uko wazi ili mambo yako tofauti, biashara, yani matangazo ya bifo, matangazo ya sherehe, yote mnakaribishwa hapa kupitia 101.4 ili matangazo yako yafike mbali.
Mm.
Hatuchelewi vile, acha nimkaribishe mgeni wetu wa siku ya leo, na tayari natumai mmeona kupitia makava kama leo katika kipindi Jukwaa la Jamii tutakuwa na mgeni wetu mheshimiwa hapa katika studio yetu ya dhahabu. Niseme asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mm.
Karibu sana na kupitia studio hii ya Ejo Heza FM, na nikupatie fursa ili ujitambulishe kwa mapana, wajue ni nani haswa tuko naye katika mjengo huyu wa 101.4.
Binafsi mi kwanza ni furahi kwa mwaliko ambao ni wa heshima. Wako wengi ambao wangetamani kupita hapa, lakini mpaka nimekuja kualikwa. Kwa majina mimi naitwa Hamza Mahane, ni kiongozi wa taasisi ya shirika la Al Huda ambalo tunalofanya kazi kubwa, lengo letu kuungana wanamume, lakini pia tukuacha wanawake, kwa sababu dunia ili tushikamane sawasawa, lazima pia tuwe na wanawake, lazima tuwe na wakina mama, tukimaanisha kwamba tukitia nguvu zetu za pamoja tunaweza tukafaulu. Lakini Hamza Mahane pia ni kiongozi ambaye anaendelea pia katika kusimamia mambo mengi sana ya jamii yetu, haswa katika nchi yetu ya Burundi, ambao hatutazami tu peke yao Waislamu.
Ndio.
Hapa tunatazama yoyote ambaye mwenye matatizo. Ndio kazi zangu ambazo nazozifanya. Akiwa Mkristo, sisi tunatazama kile ambacho tunaweza tukamsaidia, kwa sababu matatizo hayako kwa ajili ya Muislamu tu peke yao, matatizo yako kwa ajili ya watu wote.
Naam.
Kwa hiyo kama Hamza Mahane akiamua kuwagusa hawa na nikaamua kuwasaidia, mimi na imani kwamba tunaenda kuzipata baraka za Mungu sote kwa pamoja.
Ndio. Ndio. Tayari wapenzi wasikilizaji wa 101.4 umesikiliza, tuko na mgeni wetu Hamza Mahane. Hamza Mahane na tayari ni maarufu katika mji wa Bujumbura, Burundi nzima na kadhaa huko pande za nje ya Burundi vile. Hamza Mahane, wewe uko katika harakati za Mwenyezi Mungu vile hapo umesema awali. Na hizi harakati za Mwenyezi Mungu ni harakati zipi haswa ambazo unaweza ukatufafanulia kwa kipana? Hapo umeongelea kwa kidogo, alafu nyuma hizo harakati tutaingia tena kwenye kipengele kingine. Hamza Mahane, tunakuzoea wewe ni kiongozi fulani, tunakuzoea unaenda sehemu kule Machibitoki kutoa darsa Makinama hapa kwenye mji wa Bujumbura. Je, Hamza Mahane haswa tunataka ya ndani kwako.
Hamza Mahane, kazi zangu kubwa kiasi kwamba na hii ya kusaidia watu Kazi yangu kubwa mimi ni kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mungu katuumba sisi wote binadamu, tuko hapa duniani. Hatukuja kwa ajili ya kutumika tu, tumekuja kwa ajili ya kazi maalumu sana, ili kuja kumtangaza Mungu mmoja wa kweli. Na hii kazi ambayo tunaifanya ndio kazi ya manabii. Kwa hiyo kwanza watu wajue kwamba Hamza Mahane licha ya kuja kusaidia watu, kwanza ana kazi ambayo wanaofanya wengine, ambao Wakristo wanaweza kusema ni pastere hivyo, lakini sisi tunasema mtu ambaye anafanya kazi ya Mungu, wengine wanamuita shehe, wengine wanamuita mwanaharakati. Nikizungumza hivyo kwa sababu mimi nimejitahidi kubeba katika vitabu vyote ambavyo vya Wakristo pamoja na kitabu cha Qur'ani. Hapa ndio watu inabidi waweke umakini wake zaidi. Sisi kama wanaume, sisi kama wakitokea wanawake, waelewe kwamba kuja kwetu duniani tumekuja tukumbushane. Tukishakumbushana itatusaidia tuipende nchi yetu, itatusaidia tumpende rais wetu, itatusaidia tuwe na amani. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wake wa kwanza, ambayo ni Biblia Wakristo wanaiamini sana. Kwa kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wake wa kwanza, Mungu anamwambia Musa, usiwe na miungu mingine isipokuwa mimi. Kwa hiyo Musa amepewa kazi maalumu sana ya kwenda kwa wana wa Israeli kuwakomboa na kuweza kuwasaidia. Hata ukija katika kitabu chetu cha Qur'an, Suratul Bakara sura ya pili aya 255. Hapa tena Mungu amezungumza ndani ya kitabu cha Qur'ani kuweza kuonesha ubora na utukufu wake Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Hamza Mahane katika upande huyo, mimi natamani sana kuambia vijana wenzangu wamwogope Mungu, vijana wenzangu waipende amani, vijana wenzangu waache kuiba, vijana wenzangu waache kuuana, vijana wenzangu tukitumia zile nguvu za pamoja tunaweza tukasaidizana. Nimepata bahati ya kutembelea jela zote za Bujumbura ambazo sisi maarufu tunaziita Mbimba. Ukiangalia asilimia kubwa ya watu ambao wanaofungwa mle ndani ni vijana kama sisi.
Ndio.
Ukiangalia wao ndio wako mle ndani, amesimamisha ndoto yake, amesimamisha mambo yake. Kwa vijana hapa mimi ningeliwaomba sana, awe Muislamu awe Mkristo, amani ni kitu cha msingi sana. Kwa hiyo tutakapokuwa tumeikumbatia amani, tutakuwa tumefaulu.
Naam.
Tutakapokuwa tumeitangaza amani, basi ndio tunaleta maendeleo katika nchi yetu ya Burundi. Ndio maana sitofurahishwa nimwone mtu mwenye miaka 25, mwenye miaka 22 na kuteremka ni kijana, nguvu zake akazitumia kwa ajili ya kumwaga damu. Ndio maana mimi nawahamasisha sana vijana wenzangu, tuitumikie nchi yetu, tuitafute amani, tukipambana kwa pamoja na mshikamano tunaweza tukafaulu.
Ndugu Hamza, kuhusiana na manake huo msaada ambao mnautoa, hiyo huduma ambayo mnatoa kwa watu kadha wa kadha, manake nyinyi unaweza manake kuchanganua, ueleze moja baada ya msaada mwingine labda ambao mnawahudumia watu kadha wa kadha, kwa sababu ndio umesema kwamba nyinyi manake ni kwamba mnawasaidia watu wote pasipo manake ubaguzi kwamba huyu ni mtu wa dini fulani ama huyu ni mtu wa dini fulani. Mmesema kwamba nyinyi kikubwa tu mnatazama ni binadamu. Ama kwa swali hilo unakuja kuliunganisha pia na kwamba je, mnaunda kundi zima ama ndowe binafsi ambaye unashiriki katika shughuli hiyo ya manake ya utu?
Kwanza Al Huda ni mimi niko katika kundi la Al Huda, na Al Huda ni association.
Mm.
Ni association ambayo iko na watu nyuma yangu. Unavyoniona mimi kuna watu wako nyuma yangu wakina mama, lakini pia na wanaume.
Ndio.
Kwa jumla ni association ya kila mtu, hata na wewe ukiamua leo
Aha.
Yaani ni shirika ya kila mtu ambaye anakaribishwa kwa kila mtu kuingia.
kusema, yani ni shirika
Mm.
kabisa kabisa yani.
Alafu huduma mnazowapa watu ni huduma gani?
Sana tunasaidia watu ambao wako hospitali, ambao mtu amekaa pale hana pesa za kumtoa kwa mganga, sisi watu tunafanya taratibu na tunamtoa.
Aha. Aha.
Jambo lingine tunasaidia watoto mayatima ambao wako barabarani, maisha yao ni magumu, tunachangia nao chakula na kuwaokoa pia na kuwafundisha.
Mm. Mhm. Mhm.
Wengine ambao ni mayatima wamekosa hela za masomo, ada ya shule, sisi huwa tunawalipia.
Aha.
Lakini hao albino pia na wenyewe hatukuwaacha, sababu albino imekuwa kama watu wanawatenga.
Aha.
Mimi nimeshawatembelea kina Shadrake, na wao pia tunahakikisha kwamba tunawatafutia vile vifaa vya muhimu kama vile mafuta.
Mhm. Mm. Aha.
Albino natamani sana kupata mafuta, lakini pia nguo, miamvuli, na hiyo yote tunaendelea kuwasaidia watu.
Mm. Sasa manake uwezo mnaupata kivipi? Kwa sababu manake shughuli hiyo nasikia kwamba inahitaji uwezo. Nyinyi uwezo mnatoa wapi?
Hapo si huenda labda mna mzungu ambaye anazo aliwapa kwamba msaidie watu sijui.
Uwezo tunaupata kwa watu wote wenye roho ya upendo, kwa sababu tunakusanya ni ile sadaka ambayo tunaikusanya kwa pamoja.
Mhm. Ndio.
Mfano tunasema leo tunataka kwenda kuwasaidia watoto mayatima.
Mhm.
Bajeti yetu inaona kwamba tunabidi tutumie kama milioni 2.
Mhm.
Kwenye milioni 2 sisi tuko na grupu zetu za WhatsApp ambao kuna watu ambao wanaotuona wako nje ya Burundi.
Haya. Mhm.
Ndio.
Kuna watu ambao wanatamani watoe misaada yao, lakini wamewakosa watu wa kweli.
Mm.
Kuna wengine wakipewa misaada na wanakula. Sasa sisi tunahamasisha kwa watu waliokuwa nje na waliokuwa ndani, mwenye 10,000 yake, mwenye 5,000, inakuwa imetengwa muda maalum.
Mhm. Mm. Mhm.
Kile kiwango kikienea tunakwenda na tunawasaidia.
Mhm. Mm.
Ndiyo, Hamza Mahane, wewe ni kijana mdogo wa nadhani haujafikisha hata miaka 40 au miaka 35. Alafu ni kijana mdogo umejituma katika shughuli hii ya kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu. Maana kwa hii umri wako wa miaka hii nadhani wengine wanakuwa wako kwenye ile kidunia, kwenye ile ambiance vile. Hamza Mahane, wewe umejituma kutangaza ile dini ya Mwenyezi Mungu. Na hapo Hamza Mahane, unaweza ukatuambia katika hizi harakati umezianza mwaka gani na hadi leo utuambie umefikia kwenye etape gani katika hizi harakati zako?
Mimi nimezianza hizi juhudi ningali mdogo sana. Hata ukitazama mapicha na watu ambao wananizoea watakubaliana maneno yangu.
Mhm.
Mimi hizi harakati nimezianza niko na miaka 12. Kwa mimi nimeanza ningali mdogo kweli kweli yani.
Mhm.
Niseme ni bahati, niseme kama ni baraka pia. Nimezianza hizi harakati na nimewatumikia. Na huyu umri wetu sisi vijana, sio kwamba sijapita katika masuala ya ujana, nishapita huko. Lakini kwa namna tunavyokwenda na namna ninavyozidi kuwa katika makuzi haya, ni labda niseme tu ni mkono wa baraka wa Mungu, kwa sababu siwezi nikasema kwamba mimi ni mjanja kuliko watu wengine.
Mhm. Mhm.
Lakini mimi nimeanza na miaka 12 na mpaka hapa pembeni nishafikia, niko na zaidi hata miaka 25 niko katika hii kazi kwa muda mrefu sana mimi niko hapa.
Ndio.
Kwa sababu nimeanza mdogo, ningali nasoma na nazidi kumuomba Mungu anijalie baraka ya hizi kazi na anipe moyo wa uaminifu usije ukatoka.
Mhm. Ndio. Na aha.
Papo hapo kidogo mi nataka kujua ni kitu gani kilichokusukuma kwamba uamue kuhusika manake na mradi huo, manake na mambo kama hayo ya utu. Mi nasema kwamba ni mambo ya kiutu kwa sababu ndiyo nimekubali kwamba kumsaidia mtu maana yake ni jambo la maana sana. Maana wewe ni nini kilichokusukuma, ni kitu gani ulichokuwa umekiona Burundi mpaka kuamua kwamba mimi Hamza ninataka kwa kweli nitenge muda ili kwamba nichukue fursa ya kuwasaidia watu kadha wa kadha.
Mimi ni mtoto nimetoka katika familia ya kimaskini sana.
Ndio.
Mhm.
Ndio maana ninapoona wenzangu wanapata changamoto naguswa sana hicho kitu.
Ndio.
Mm.
Nimetoka katika familia ya kimaskini na nimelelewa na nimeishi sana katika mazingira ya maskini kwa maskini kukaa kwa pamoja.
Mhm. Mm. Aha.
Ndio.
Ukiangalia Kamenge pale kuna kabla Claudio Marano ajisafiri ule mzungu, mimi nilikuwa natumika na Claudio Marano, nilikuwa ni matere pale katika ile camp de travail.
Aha. Mhm. Mm. Mhm.
Mhm.
Ile camp de travail inatukutanisha watoto wengi sana wa mtaani. Sasa yale maisha nimeishi na kuona shida za wenzangu namna
Mhm. Mhm.
Mm.
nikaona naweza kuwa mkombozi wa kuwasaidia wenzangu.
Ndio.
Mm.
Hiyo ndio target yangu kubwa.
Ndio, Hamza Mahane, hapo awali umekuwa kwenye vitu vya kaswaida, labda nitakuwa nimesahau. Huko unaimba kaswaida. Je, Hamza Mahane, kwa sasa zile kaswaida umeacha na hivi umeingia katika kutangaza dini ya Kiislamu? Maana kwenye umezungumzia katika mabiblia vitu gani, na hicho kitu haswa, hiyo talent umeipata aje? Yani kutangaza Biblia. Je, umesoma katika Quran ukamaliza katika Biblia? Maana pale unakuwa pana pastor, pana wewe Muislamu pale shehe, mnaanza yani kupekua.
Mimi binafsi kwanza nianzie kwenye swala la kaswaida.
Mhm.
Kaswaida mimi kwanza watu wengi ambao ni jamaa zangu wanafanya hiyo kazi au wanaimba, lakini mimi ni nguvu zangu nimezibadilisha, sikuziacha tena kwenye kaswaida, nimekimbiza huko ambapo Unapopaniona sana sana penye mimi niko.
Mhm. Ndio. Ndio.
Lakini kuhusikana na swala la Biblia, Qur'ani, alhamdulillah mimi namshukuru Mungu nimepata nafasi ya kupita, nimesoma.
Mhm.
Haswa Biblia mimi nimesoma sana, yani Biblia naifahamu mwanzo mpaka mwisho na vitabu vyote, sababu Biblia hii ambayo sisi tunatumikisha Burundi na East Africa ni Union Version ambayo ina vitabu 66, lakini ziko tatu, kuna Union Version, kuna King James Version na kuna Standard Version.
Ndio. Mhm.
Hizi zote ni vitabu ambavyo vinavyotumikwa na Wakristo. Lakini na Qur'ani pia nimepata nafasi nzuri, namshukuru Mungu nimesomeshwa kwa natambua uwepo wangu wa kumtumikia Mungu katika vitabu vyote.
Mm. Mhm. Hamza Mahane, kwa nini haswa umeacha kuimba kaswaida? Je, pamekuwa changamoto haswa kwa sababu uache kuimba kaswaida, au umeona kama kaswaida ni mziki, au umeona kama kaswaida hailipi, au umeona kaswaida vipi?
Lakini papo hapo kabla labda hatujaingia katika maelezo zaidi, kwa sababu labda huenda wengine maana hiyo taaluma ya kaswaida hawaelewi.
Mhm.
Naomba Hamza aeleze mziki wa kaswaida ukoje, manake kama tunao pale, sijui kwamba kule funda tatazama vizuri, ikibidi mlete tuonje kwenye uhondo wa kaswaida.
Yaani mziki wa kaswaida. Aha. Yaani tujue ni kaswaida na utujuze ni kaswaida yako ipi ya kwanza ambayo umeanza kuimba kaswaida, na hiyo kaswaida ukaacha katika kaswaida, ushafanya takriban je albamu ya kaswaida na ukaingia katika kwenye zihara hizo za kutangaza ya dini kwa Biblia na kadhalika.
Sawa. Ehe, sawa. Ndio. Ehe. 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 Ndio. Lakini kidogo kama una kaswaida moja hapo, ulize kidogo samahani, ili watu manake wasikie kaswaida tunazungumzia ni nini.
Mhm.
Kama una, usipokuwa hakuna shida.
Mhm.
Ehe.
Unajua kitu kimoja labda pana wengine je, tumuulize kwanza Hamza, je, kaswaida zako zimekuwa zishaingia ndani ya YouTube au zimekuwa zile kuma studio tu kwa ma flash?
Ehe. Ndio.
Mimi kwenye mlango wa kaswaida nilivyoingia, mimi talent yangu sana nilikuwa napenda movie, ndio nilikuwa nafaa zangu movie za
Mhm. Mhm.
Na hapo ndio nilikuwa nataka kugusia, tutoke kwenye kaswaida afu tuingie kwenye movie.
dini. Tubaki kwenye kaswaida. Mimi
Aha.
Sawa.
kaswaida ziko kama mimi sijaimba nyingi, ni ile watu tu maarufu ndio wanahisi kwamba nimeimba nyingi.
Mhm. Aha.
Mimi kwanza kwenye kaswaida mimi nafanya anashidi, ni kaswaida ambazo hazina mdundo, yani hazina zile ala mapiano.
Yaani hamna yani ile mdundo kuingia kwenye hapo kwenye producer nini hivyo, kama zile za zamani za Mtume Rika,
Mimi ni sauti tu za kawaida na ili mimi mimi hapo ndo penye niko katika hayo, na nimefanya kama tatu kama sio tano.
kama hii tunasikia hapa Alhuda.
Unaisikia hiyo haina mdundo, hiyo hapo ni sauti tu peke
Ah. Aha.
Yaani hamna kitu hata kimoja ile kusema eti kama una kufurahisha, yaani unakuwa tu ile iko tu natural.
yake. Nakwepa huko kwa sababu haya majina yetu, namna unavyokwenda na unavyokuwa maarufu,
Mhm. Aha.
Mhm.
watu wanaweza wakahisi kwamba ndo na miziki hapa unaenda kuwachezesha watu kwenye disco.
Sawa.
Unaona,
Mhm.
Ndio. Aha.
itanitoa katika yale malengo. Mi malengo yangu makubwa nimefanya hizo anashidi ambazo hazina emo mdundo ndani yake,
Mm. Sawa. Mhm.
Ndio,
lakini na mpaka sasa hizo mimi nazifanya zenye hazina emo mdundo ndani yake, lakini zile kaswaida ambazo zitakuja na vinanda, sijui watu wacheze
ndio. Mm.
Mhm.
Mhm.
waruke, ai huko mimi hahusika nikuta.
Na hapo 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 umetoka kwenye kaswaida hivyo na ukaingia katika filamu. Je, na katika filamu haswa, filamu yako ya kwanza, ile filamu yako unaweza ukasema ndio imekufanya umaarufu katika hii filamu. Je, ni filamu gani? Maana hapa katika hapa Burundi tunazoea kweli, mimi nafahamu huko mfanya unacheza filamu, tasnia ya filamu na kina Hassan Hasadullah Mugisha na wengine vile. Katika filamu yako ya kwanza ile imekupatia umaarufu ni filamu yako gani?
Ni Yatima ambayo nimecheza na mama yake ya Isaac ambaye analea wale watoto mayatima.
Mhm.
Ndio filamu ambayo mimi nimeanza nayo na imeitwa Yatima. Bahati nzuri au mbaya, kipindi kile tunacheza tungali wadogo, masuala ya mitandao tulikuwa tujakuwa watundu sana.
Mm.
Mhm.
Sisi tulikuwa tunaenda tunauza zile CD yani tunaweka tunapita sokoni.
Aha. Manake mnafanya rekodi alafu tu mnaweka sokoni ndio. Aha.
Hiyo ndo ambayo imenibeba na kunipatia hiyo maarufu, lakini baada ya
Mm. Sawa.
Mhm.
hapo tumefanya zingine nzuri na nyingi sana.
Aha. Mm.
Mhm.
Katika hizo filamu zako, sababu umesema kwamba siku hizi maanake unahusika sana katika kuwasaidia watu, maana ni ujumbe gani filamu zako zilikuwa zinabeba ili watu maanake ambao kwa kweli wanatusikia wahakikishe kumbe Hamza maanake katika hizo filamu ulizoigiza Maana ni ujumbe gani ambao labda watu hata kama yule mtu ambaye bado kwa kweli hajaonja kwenye uhondo wa filamu manake iliyoigizwa na Hamza, ajue basi kilichomo ndani ni kitu gani. Kwa sababu mimi ninachofikiri ni kwamba vile vile awali ya yote, kabla wewe hujachukua kalamu, hujachukua karatasi kwamba manake uandae filamu, labda unakuwa na ujumbe maalum ambao unataka kubeba, ambao kwa kweli unataka kufikisha katika jamii, na kipindi chenyewe ni Jukwaa la Jamii, labda una ujumbe fulani ambao unataka kubeba kwa jamii yako. Tunataka basi Hamza, hata kama yule yeyote ambaye anatega sikio na ambaye labda hajaonja kwenye uhondo wa filamu yako, basi hiyo filamu ilikuwa na ujumbe gani ambao ulikuwa unataka kubeba katika jamii yako?
Ni na filamu moja ambayo namaliza kuitazama hapa kwenye YouTube ambayo inaitwa ni Khiana.
Mhm. Mhm.
Nimeicheza na superstar anaitwa Saidi Juma Kinyogoli wa
Ndio.
Mhm.
Tanzania. Bahati nzuri mimi kwenye filamu ni tumekosa wale watu ambao wa kutushika sisi nguvu, tungefanya makubwa sana. Ukitazama kama hii filamu ambayo iko hapa ya Khiana, filamu moja nzuri tamu, ujumbe nimetaka kuonesha kwamba unaweza kuwa uko maskini, unaweza kuwa uko maskini, lakini ukitaka kuoa katika familia ya kitajiri imekuwa tabu sana.
Mhm.
Na mimi nilikuwa mwalimu wa madrasa. Kwa hiyo mazingira na maisha namna alivyokuwa, alikuwa binti mmoja wa kitajiri ambaye anaitwa Sabrina.
Mhm.
Lakini nilivyotaka kumuoa Sabrina, baba mdogo alikuwa amekataa, lakini juhudi zote hizo, lakini mwisho wa siku mimi nimepata nafasi ya kumuoa Sabrina, lakini na kumuoa kwake kote, lakini ukitazama baba mdogo aliweza kutendea uchawi, Sabrina asishiki mimba, baba mdogo
Mhm. Mhm.
Kweli.
atufanyia yote, lakini lengo nitaka kuonesha kwamba
Ndio.
Mhm.
hata mtoto maskini anaweza kaoa katika familia za kitajiri.
Ndio.
Lakini papo hapo kuna manake swali gumu, wengine tu wanaogopa wakasema kwamba labda kwenda katika manake familia zilizoendelea, na wewe kama unatoka katika manake familia ya hohehahe, mambo huenda yakawa magumu.
Mhm. Yaani anagusia hivi Bwana Isidoro, yaani katika baadhi ya wazazi akiona mtoto, yani mtoto wake baadhi ya familia wake katika yani maisha ya kifukara kimaskini, halafu mwingine yuko kwenye maisha ya kitajiri, hawawezi wakaoana.
Ndio. Ndio. Wale walioendelea.
Unaona, hawawezi wakaoana, yani fukara na tajiri. Tajiri anaenda kwa tajiri mwenzake, fukara anaenda kwa fukara mwenzake, au sio?
Sawa.
Ndiyo.
Mara nyingi ndiyo tunayoyazoea.
Mhm.
Maana kwamba yako vivyo hivyo. Kweli kabisa.
Mapenzi ni kitu kikubwa sana.
Halafu ndugu Hamza, manake tukirejea pale tulikoanzia kuhusiana na manake ninaweza kusema kwamba ni kazi za utu. Mimi nimetumia utu kwa sababu hicho ndicho tunachokihitajiwa kufanya wakati mwingine sisi binadamu, maana kuwahudumia watu kadha wa kadha.
Ndiyo, ndio.
Umesema kwamba umetembelea maana yake jela ukaona watu tofauti. Basi wewe unaona hali ikoje? Manake jambo hilo linakuwa rahisi, hakuna changamoto unazokutana nazo katika kufanya jambo hilo?
Changamoto kwa kila kazi huwa haikosi. Changamoto ya kwanza ni pale ambapo unapoenda kusaidia watu, wewe unadhani kwamba ulichowapelekea ni kingi, lakini unapofika kule unaona kama ni kidogo,
Ndio.
Mhm.
na ndo tayari washakuona na hauna muda tena wa kwenda kutafuta. Hiyo inakuwa ni changamoto.
Ndio. Mm.
Changamoto ya pili tunakuwa ni kwenye vibali. Kuna sehemu ambapo unataka kwenda kutembelea jela na unajua jela ina taratibu zake, ni lazima ufuate zile processes zote.
Ndio kabisa.
Hivi vinalazimika tusimamishe baadhi ya mambo zetu ili tuweze kukimbizana na hayo.
Ndio.
Kwa changamoto haziwezi zikakosa, lakini kwa kila kazi kitu chochote ambacho ni kitamu lazima kiwe na ugumu wake kufaulu.
Mhm. Mhm.
Kweli.
Na changamoto ya mwisho kabisa, unavyoingia jela unaweza ukaona mtu ambaye unadhani pengine iko Dubai, kumbe maskini ya Mungu iko mle ndani.
Mhm.
Sawa.
Ndio.
Na unavyofika mle ndani analia, anatamani pia umsaidie. Pengine mtu anakuona wewe mwenye uko nje, anahisi kwamba unaweza ukamwongelea hata kwa wakubwa ili waweze kumtoa. Kwa hiyo unakutana wale wafungwa, akikuona anaona kama kuna malaika fulani ameingia mle ndani.
Haya. Ambaye kwa kweli amewatembelea.
Mhm.
Kwa hiyo hizo ni changamoto kubwa ambazo mimi nakuta, lakini sana ni hapa penye tunapowapelekea kile chakula.
Ndio.
Sijawahi kupeleka fasi chakula nikasema kwamba hichi kimekamilika.
Naam.
Hata uandae vipi, ukifika mle ndani Unakutana maisha yao ni magumu.
Unajua kitu kimoja kakaangu Hamza Mahane, katika hii dunia hakuna mkamilifu. Sisi wanadamu, mkamilifu ni Mwenyezi Mungu peke yake pekee. Na hapo katika hizi harakati zako, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tumeona Hamza Mahane umejielekeza pande za Afrique du Sud ukiwa na Abu Misigaro. Unaona, umejielekeza kule na hapo tukaona kupitia mitandaoni huko kule umekupokea na shangwe na vigeregere Warundi wa hapa nyumbani. Na hapo unataka utuambie, je, umeenda kule katika nchi ya Afrique du Sud, South Africa, kwenye idhaa ile, yani kufanya yale kazi zako za kutangaza dini, au je umeenda kule umealikwa kwa vitu vyako binafsi au la?
Safari yangu ya kwenda Cape Town kwanza ilikuwa ndani yake yamo masomo, kusoma, kwa sababu kutembea pia ni kusoma na kuona wenzangu wanaishi aje, ndo target yangu kubwa.
Mhm. Ndiyo. Mhm.
Na nimeenda pia na katika kufanya kazi ya dini, nimekutana pale na ndugu zangu ambao wao wenyewe wametualika wakiwa ni viongozi, Sheikh Abdul Hamidi pia na alikuwa yuko pale kama kiongozi wa Masjid Mukhtalifa, lakini tuko na ndugu yetu ambaye ametupokea pale Sheikh Abdallah pia na yeye ni kiongozi wa Masjid Muhajiruna, na wao wametupokea.
Ndiyo. Mhm. Naam. Mhm.
Kwa hiyo tumeenda pale mimi na Sheikh Abubakar Misigaro, lengo kubwa ni kuambia yale yale tu maneno kwamba watu waipende sunna na wafate mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mhm. Mhm. Naam. Na hapo pana maneno fununu tumesikia kupitia watu wanazungumza Hamza Mahane na Abu Misigaro, na katika swala ya Idi ndio mwe ndio mnesalisha sala ya Idi katika nchi ya Afrika du Sud. Je, ni kweli au ni maneno tu ya watu?
Ukweli siku zote nabii anaga heshima kwao, lakini tulivyofika pale tumepewa heshima iliyokuwa kubwa sana pale Cape Town, South Africa.
Mhm.
Swala ya Idi tumepanga sisi, tumeibeba sisi, tumesalisha sisi.
Ndiyo. Naam. Mhm.
Kwa hiyo nishukuru kwa kuona kwamba wadhifa mkubwa wa ndugu zetu pale Cape Town walivyotupatia, sababu sio jambo rahisi sana kwa umma, hasa huko kama mgeni wawapatie jukumu kama lile.
Mhm.
Sheikh Abubakar Misigaro amesalisha, amebeba hutuba vizuri. Mimi nadhani mpaka hapa tuzidi tu kuwashukuru watu wa South Africa, wameona mchango wetu katika nchi yetu ya Burundi.
Mhm. Ndiyo. Na kusikana na hapo umefika kwenye Afrique du Sud na umekutana Warundi wengi katika nchi ya hapa nyumbani. Je, katika kule umeona pana utofauti kweli, utofauti ya mashehe wa Burundi na mashehe wa huko Tanzania, huko Afrique du Sud?
Utofauti upo wa mashehe wa Burundi na wa Tanzania na wa Afrika du Sud.
Mhm.
Kila nchi inakuwa iko na mifumo yao na inakuwa iko na taratibu zao. Pale kwanza Cape Town kwanza ni Waislamu sio wengi sana kwa kulinganisha na Burundi, lakini utofauti ambao niliouona kwa mara yangu ya kwanza katika hii kazi ya Mungu toka nifanye, ndio mara ya kwanza mimi nimeona lile jambo na likanishtua kweli kweli.
Mhm. Mhm. Ndiyo.
Kule matajiri wao ndio wanaleta nguo kwa ajili ya laidi bila kungoja kuwaomba. Yaani wao wenyewe wanaletaga nguo, viatu, wanapana sadaka pale msikitini kwa ajili ya watoto mayatima. Kwa nimeona kwamba pale Cape Town wa matajiri ni tofauti sana na Burundi.
Ndiyo.
Matajiri wa Burundi ni mpaka uwaombe, kama hujawaomba anaenda kujitolea mwenyewe, na ukiangalia anavyotoa inakuwa amfikii ule ambaye sisi tunao makusudio rasmi.
Mhm.
Lakini pale wao wenyewe matajiri
Mm.
Ndiyo.
Wanajitoa.
wanajitoa, wanakusanya yale mali, yani ile siku ya sikukuu wanaenda dukani, tena pana ngozi washavaa,
Mhm. Mm. Hapana,
Mhm.
wanaenda dukani, anachukua nguo, kila kitu anakuletea shehe, wewe ndio unajua watu.
ananunua. Mm. Manake wao kule hakuna haja ya kwamba uende nyumba baada ya nyingine kwamba tunahitaji msaada kiasi hiki, tunahitaji kwamba kuna watu ambao, tuchukue kwa mfano siku hizi unaona kwamba kuna watu wengi sana ambao wanakumbwa na mafuriko ya maji, sijui maporomoko.
Mhm. Mhm.
Eti pale hakuna haja ya kwenda kuambia hao matajiri kwamba kunahitajika hiki na kile, manake wao wanajituma.
Mhm.
Matajiri kule wanajituma, yani wao wenyewe wanajua kwamba hii ni sikukuu na kuna watu ambao wana nguo za sikukuu, wanakwenda wenyewe siku tatu kabla,
Mm. Aha. Sawa. Mhm.
Mhm.
wanafika pale na wanawaletea zile nguo, wanawakabidhi wao, wanaondoka zao na hutawajua.
Mm.
Mhm.
Yani ni kitu ambacho mimi nilishangaa sana pale.
Naam.
Na kweli.
Hamza Mahane, katika hii filamu niko naona hapa mbele yangu, yani unaweza ukatuambia, naona umeshika kitabu cha Mwenyezi Mungu, naona msichana amekuja kama ni mke vile anakupatia glasi kama ya yani kinywaji. Je, hii filamu umekuwa umeitoa kwa ujumbe gani haswa katika hii filamu?
Huyo binti hapo anaitwa ni Sabrina, ambaye ndo mtoto wa tajiri ambao anaishi katika nyumba hiyo, lakini baba yake na mama yake wameshafariki, alafu mali ilikuwa na baba mdogo, na hapo alikuwa ameniita rasmi, sababu mimi nilikuwa mwalimu wa madrasa ambao ni wa Qur'an.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm.
Aliniita kutokana na manyanyaso ambayo anayapata, basi akaniomba mimi nimuoe, yani kwa ridhaa yake.
Naam. Ndio.
Yani hapo kaniomba mimi nimuoe, ndo nimeshtuka na ndo taratibu zikawa hapo, lakini ba mdogo akawa amekataa kweli kweli. Na hiyo filamu ukitazama ni kolabo baina ya Burundi na Tanzania, kwa sababu huyo aliyecheza hapo ashacheza filamu nyingi sana Tanzania na ni maarufu na anafanya kazi kama hizi za kwangu, anaitwa Saidi Juma Kinyogoli.
Ndio. Ndio.
Mm.
Na katika nchi ya kule Afrique du Sud, umeelekea kule, na ni kitu gani ambacho unaweza ukasema umejifunza kupitia nchi ile ya Afrique du Sud katika hii ziara zenu za kutangaza dini?
Nimejifunza kwamba watu wenye roho ya upendo bado wangaliki.
Mhm.
Mhm.
Kwa sababu sikuwahi kwa kweli kusema kwamba nasikia njaa.
Mhm.
Sikuwahi kusema kwamba na mimi toka nimekaa takriban siku 20
Mm.
Mhm.
hakuna siku hata moja niliwahi kusema da nasikia na hamu ya kitu fulani.
Labda ni kwa sababu walikuwa mnaona kwamba wewe umebeba ujumbe maalum na tena ilikuwa ni
Upendo wao ni mkubwa
manake kila yeyote yule akifika pale ni kwamba anachukuliwa manake kama ulivyochukuliwa, ama ni kwa sababu labda wewe ulikuwa na ujumbe maalum, huenda wakawa
kwa kweli. Ni mimi nimeona ni kwa kila mtu, sababu namna tulivyokuwa tunachangia nao na namna gisi walivyokuwa wanatuzungusha, hawakutenga eti bana hii gari ni gari maalum kwa ajili yao.
eh, mhm, mm, hapana, ndio, ndio kabisa, mhm,
Yani maisha yao namna gisi walivyo, una kule kwanza chakula ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo hicho kitu kimenifunza kwamba watu wenye upendo bado waangaliki na namna walivyonisaminisha.
mm, mhm, mm,
Hata hapa Burundi kuna sehemu mimi naweza nikatoka hapa nikaenda nje ya Bujumbura,
kweli, ndio,
Mhm.
ile thamani siwezi nikaipata.
sawa,
Kwa hiyo pale wamenionyesha ile thamani yangu.
kwamba bado watu wazuri, watu wenyewe mkunjufu kwamba wangaliko.
Watu wazuri bado wako, bado waangaliki, watu ambao wenye kuwa na moyo na utu.
Mm, sawa kabisa, ndio.
Ndio. Hamza Mahane, kwenye uwanja wa ndege pale umefika, imekuwa kama ni Jumapili, bila kusahau, imekuwa Jumapili pande za saa 9. Tumeona pamekuwa watangazaji wa dini yani kwenye vituo ya TV ya dini, na vile vile tumeona shangwe na vigeregere wamekuja kuwapokea wewe na Abu Misigaro, na pale haswa katika ile shangwe na vigeregere, wewe umeona ni kitu gani haswa katika nafsi yako? Je, furaha ipi kuona watu wa Burundi wamekuja pale ma TV tofauti pale za dini ili kuonesha kama kutangaza kama Hamza Mahane na Abu Misigaro wamerejea katika nchi yao?
Nimefurahi kwa sababu zile TV ambazo nziona mimi ndo nilikuwa mtu wa mwanzo katika kuanzisha TV za dini.
Naam.
Kwa nilivyoona kama wenzangu wamekuja pale kunipokea, wameacha mambo yao, jua lao, changamoto zao. Kwa kweli mimi nimewashukuru sana kuona TV zote ambazo zilizofika pale. Yale yalikuwa ni mahaba makubwa sana ya watu maarufu ndio wanawafanyia mambo kama yale.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilivyoona wananifanyia kitu tukio kama lile, kwangu limenionyesha kwamba Burundi na wenyewe pia wameanza kuona thamani ya kitu. Si rahisi sana, umeshatembea mwenyewe katika sehemu tofauti, kupokelewa katika shangwe na ratiba namna zilivyokuwa vile.
Ndio. Mm.
Uzuri wa bahati mpaka mle ndani ya airport, wale wote ambao wanatumika katika airport, viongozi wa serikali wametupa heshima iliyokuwa kubwa sana ambayo hatukutarajia kwamba tungeliweza kuipata hii.
Mm.
Na walifanye na waendelee kuwafanyia watu wengine, sio Hamza na Abubakar tu peke yake, na wengine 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 wengine. Na ndio furaha yetu sisi kuona kwamba Burundi na sisi tunaamka katika masuala ya mitandao.
Ndio.
Ah, kweli kabisa jamani. Kipindi daima ni Jukwaa la Jamii ambapo tuna mgeni maana yake Hamza. Umesikia kwamba ni mtu ambaye kando ya maana yake kuigiza filamu anahusika pia na mambo mengine ambayo mimi nimetaja kwamba ni mambo ya utu, kwamba anawasaidia watu walioko katika hali duni. Kipindi daima ni Jukwaa la Jamii. Kwa hiyo nadhani kwamba unasikia mengi sana ya mgeni wetu. Amesema kwamba Tayari ameshatembea katika nchi si moja kutoka hapa kuelekea Afrika Kusini na kugundua kumbe kwamba labda kuna watu wengine ambao bado wana utu, manake moyo wa kuwasaidia wenzake. Nadhani kwamba hili na sisi inaweza kutuwia somo katika masomo mengine.
Mhm.
Hamza, nikisimama papo hapo kwamba uliona wengine wanavyofanya, umetoa mfano wa Afrika Kusini kwamba labda wale walio na kitu cha kuwazidi wengine hawahitaji, hawasubiri kwamba kuna mtu atakuja kusema kwamba labda wale watu wanahitaji hiki na kile, kwamba wao wanajituma.
Mhm.
Basi ni wito gani ambao unaweza maana kuwatolea Warundi kwa jumla katika jambo hilo, ukilinganisha na maandishi labda kama sijui ya Korani kama ya Biblia, kwamba kumsaidia mwenzako ni kitu kizuri sana. Nini mnachoweza kuambia Warundi kwa jumla, ndugu?
Mimi ningeliwaambia Warundi wenzangu kwanza tupendane,
Ndio.
Mhm.
kwa sababu kama hatujapendana sisi kwa sisi hatuwezi tukasaidizana.
Mm.
Jambo likubwa sana mpaka wenzetu wamefikia hapo ni kwa sababu ya mapenzi.
Mm.
Tukishapendana tunaweza tukasaidizana.
Ndio.
Alafu jambo la pili ambalo ningeliwaambia Warundi tujitume, kwa sababu ili tusaidizane lazima tujitume, na katika kusaidizana panakuwaga wale watu ambao ni wawakilishi wa wengine.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Hatuwezi tukasema eti sisi wote tutanyanyuka. Ndio maana katika nchi hata kama tutakuwa tuko wengi lazima pawepo rais, kwa sababu huyu ndo anakuwa ni mpambanaji kwa ajili ya wengine.
Mhm. Mm. Ndio.
Sasa na haya mashirika ambayo ni mengi yakiamua tusaidizane au yakiamua tuikae chini, unajua wenzetu kule mashirika yanajuana, alafu wanaikaa tu, wakitaka kusaidia kitu wanaambizana.
Mhm. Ndio. Mhm. Mm.
Na sisi tungeliomba hapa Burundi mashirika yote yao ya Kiislamu yasiyo ya Kiislamu, kwa sababu nimesema zoezi la kusaidia mtu sio la Muislamu tu peke yake, lakini mashirika yote yakiamua kukaa sehemu moja, wakaamua kutumika kwa nguvu moja, tukaamua kutumika kwa ushirikiano mmoja, tunaweza tukafaulu, kwa sababu shida si tunafeli hapa Burundi, ushirikiano ni mdogo sana.
Mhm. Aha. Mm. Mhm. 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 Mhm.
Mhm.
Lakini Hamza, ni watu aina gani ambao hasa mnawasaidia? Kwa sababu ninauliza hilo kwa nini? Kwa nini? Manake kila mtu, wengine wanasema hata na maandishi ya Mwenyezi Mungu yanasema kwamba usipofanya kazi kamwe usile. Kwa hiyo sasa ukisema kwamba labda mnawasaidia, basi ni watu gani ambao mnawasaidia? Kwa sababu nadhani kwamba mkiwasaidia ovyo ovyo kwenda mkao mnawafanya wewe wazembe. Sijui watu gani mnawasaidia sasa.
Watu ambao sisi tunasaidia ni watu wenye matatizo ambao sio lazima mpaka nikutume wewe eti kanitafutie.
Mhm. Ndio.
Mwenye shida utamjua tu. Nitoe mfano kwamba mimi nimemsaidia mtu ambaye amesara miaka 5.
Aha. Aha. Sawa.
Miaka 5 alikuwa hajawahi kwenda kwa mganga na yuko Bubanza.
Aha. Ah, kweli. Aha.
Lakini mimi nimemchukua huyu nimempeleka hospitali na tulimsaidia na amepona.
Mm. Mhm.
Zoezi la kumsaidia mtu utafanya matangazo, jamani kila mwenye shida njoo.
Sawa. Hapana.
Watakuja watu ambao sio wenye matatizo.
Kweli kabisa. Eh?
Kwa hiyo sisi tunasaidia mtu yule mwenye shida, sisi ndo tunamchunguza.
Mhm. Mm.
Ndiyo.
Lakini hatutaki mtu hapa mtu amesikia kwenye matangazo hapa tuko tunaongea kwenye kipindi, basi naye ndo afike anasema ebane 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 ebane.
Ndio. Anakuja anawatafuta kwamba nimesikia Hamza kwamba nawasaidia watu
Mhm.
Sio hivyo. Sasa pale hospitali hata mimi na wewe leo tukienda tutaona huyu ana shida, huyu ana shida.
Mm. Sawa.
Ndiyo.
Kwa hiyo sisi tunamtafuta na tutaona dalili.
Mhm.
Kwa hiyo
Ndiyo.
Mm.
mtu asitutafuti kwamba mimi nina shida, mtoto wangu anaumwa nini.
Mhm.
Na hata kama kutafuta, sisi wako kamati maalum ya kuhakikisha kwamba hichi anachokisema ni kweli.
Sawa. Mm. Ni ukweli.
Hamza Mahane, katika mtu akiwatafuta Hamza Mahane, je, mnapatikana ofisi sehemu gani?
Ofisi yetu iko Bujumbura, Kinama, Quartier Bukirasazi, barabara ya pili namba 75. Pale ukifika unakuwa umepata ofisi yetu ya Al Huda. Lakini pia na kwenye mitandao yetu ya kijamii watu wanatuona kupitia Al Huda TV Burundi, YouTube, Facebook na sehemu zingine, pamoja na namba zetu za simu ambazo inakuwa ni rahisi sana, ambayo ni 68 702 448.
Mhm. Mm.
Hapo sisi ukitupata, ukweli asilimia kubwa sisi tunaweza tukakusaidia kama kweli itahitajika kutoa msaada.
Mm. Yeah.
Hamza Mahane, je, katika hichi kitu yani mko pamoja na kusaidiza watu, je, yani mnejisajili kupitia kituo cha serikalini au Hamza Mahane mnafanya vile vitu vya mjini mjini? Maana unajua tena kujisajili ni vizuri sana. Serikali je, inawafahamu?
Sisi vibali vyote tunavyo, vyote kuanzia sehemu ambapo tunafanya kazi pale Kinama, viongozi wote wadogo mpaka wakubwa, lakini pia na tuna agrema rasmi ambayo tumepewa na ministry pia Kwa hiyo yani vibali vyote sisi tunavyo, tumejisajili na ndio maana tuko na uhuru wa kufanya kazi kwa sehemu yoyote ile.
Mhm. Ndiyo.
Mm.
Basi wapenzi wasikilizaji wa Radio Hiza FM, kama unaweza kujiunga hapa kupitia kipindi Jukwaa la Jamii, unaweza kujiunga na namba yetu ya simu 76 12 92 99, 76 12 92 99. Unaweza ukajiunga ili unaweza ukamuuliza Hamza Mahane, je, kuhusikana na haya hizi harakati za dini anafanya. Na wewe unaona Hamza Mahane ni kijana mdogo nimeongelea, alafu amejituma kupitia harakati hizi za dini. Ni wachache sana kuwa kwa hii kuingia katika harakati hizi. Wengi wanakuwa wako kwenye dunia, lakini wewe umejituma kuingia katika harakati hizi. Je, Hamza Mahane, wewe kama wewe ni Muislamu, ule kuhusikana na wale wasiyekuwa Waislamu wakitaka kujiunga katika hiyo kampuni yenu, je, utakuwa tayari?
Ruksa, milango iko wazi kwa sababu nia yetu na lengo letu atafata tu sheria ambazo tulizokuwa nazo, na mimi nategemea kwa namna tunavyoendelea tunaishi naye katika kundi, labda asiyokuwa Muislamu anaweza akanufaika na sisi mengi sana, mengi sana, makubwa mengi sana. Wakina Shadrack sisi tuko nao ambao ni Wanyamwema ambao nimezungumza.
Yeah.
Kwa hiyo muda wote hata tukiwaambia twende huku tunaenda nao, tunawasaidia. Kwa hiyo mtu yoyote sisi tunampatia ofa aje tushirikiane, lengo letu tusaidizane.
Na kusikana kujisajili katika hiyo yani kampuni yenu hiyo inaomba vitu vingapi, yani vipengele vipi ili kujisajili?
Ni rahisi sana. Sisi ni kukufahamu kwanza, uje una akili timamu na una malengo ya kwa sababu kuna mtu anaweza kuja kujisajili juu ashasikia kama wanatoaga misaada. Sasa naye anakuja kujisajili juu na yeye apapue. Kwanza utaandika barua kwa mtu ambaye ndo mara ya kwanza.
Mhm.
Baada ya hapo tutakapochunguza tutakukubalia, utajaza fomu yetu ambayo fomu kwa kila mwisho wa mwezi utakuwa unachangia frangi 2000 kwa ajili ya kusaidia matatizo ya kiofisi na mambo mengi.
Mhm.
Alafu baada ya hapo utakuwa unashirikiana nasi katika mikutano yetu na tutakuweka katika group letu limoja la WhatsApp ambao ukifanya mwezi mzima au utoe msaada wako, fikra, mawazo, tunakutoa, tunakuacha barabarani, sisi tunaendelea na wale ambao wana mapenzi ya kusaidia wenzao.
Hamza Mahane, kama labda naweza nikajisajili katika hilo grupu yako unazungumzia, alafu mimi ule muda wa kuwa kwenye mkutano unakuwa ni mdogo kwa vile, lakini ule mchango wangu nautoa, unaona, lakini muda wa kuja kwenye mkutano sipatikani. Je, hapo pana matatizo au la? Juu pana wengine wanauliza hilo swali.
Hakuna matatizo kwa mtu ambaye ana muda, sababu kwenye group kuna watu ambao wako nje ya Burundi, wako Faransa, wako Belgiki, wako Marekani. Ni group ambalo la WhatsApp limewakusanyisha watu wengi sana. Kwa mtu mwanajua yeye ana muda, sisi lengo letu tu hata kwenye group tunakuwa na siku ya kutoa ya kupeana fikra.
Mhm.
Jamani, leo tuna mkutano kwenye group, nani na nani anatamani tufanye nini? Wamoja wanasema twende jela, wengine wanasema mfano hivi Katumba, umeona matatizo ambayo
Umesemwa hapa ndio kwamba kuna manake mafuriko Katumba. Aha.
mafuriko ya Katumba. Tayari sisi tuko tunajiandaa kwenda kuwasaidia wenzetu pale Gatumba.
Mm. Mhm.
Na kwenye group ndio tunaanza sasa ile michango, nani atachangia hichi, nani atachangia hichi.
Ndio. Sawa.
Sasa itakuwa ni ajabu wewe uko kwenye group letu, mtu ambaye ameharibikiwa pale Katumba, eti wewe umeikaa mpaka hata chumvi unakosa.
Mm. Aha. Mm.
Kwa hiyo tunatamani kila mtu mwenye yuko ndani ya group letu atoe kulingana na
Ndio kabisa kweli. Manake atoe kulingana na uwezo wake.
Mchango wake
Mm.
uwezo wake.
si 2000 tu, hata zaidi ya 2000.
Hakuna kiwango ambacho mmeweka kwamba usipotimiza hapana.
Hakuna kiwango kabisa.
Manake wewe toa mchango kulingana na uwezo wako.
Toa mchango kulingana na uwezo wako. Na lingine, licha tu ya kuwasaidia mwanakundi mwenyewe pia ana faida sisi ndani ya kundi letu, kwa sababu mtu utamwambia asaidie, pengine na mimi natamani ule msaada
Mhm. Ndio. Mhm. Sawa. Aha. Sawa.
Ndio.
na sitakuja kujitangaza. Mwanakundi sisi anapoumwa akiingia hospitali, yani mwanamemba ameingia hospitali, 50% ya gharama matibabu ni
Haya, manake ndio. Sawa. Manake ndinyi mnalipa.
sisi tunalipa.
Kumbe mambo mazuri sana. Aha.
Alafu chakula kile cha hospitali familia yake haitoleta, ni sisi kuanzia mwanzo mpaka kisi atatoka.
Manake hapana, ndinyi mnashughulika na hilo. Sawa kabisa.
Gari ya kumtoa hospitali mpaka nyumbani kwao ni sisi pia.
Manake nyinyi kumbe vizuri.
Kwa mwanamemba yuko na faida kubwa sana ndani ya kundi.
Mm.
Hiyo 2000 ambayo unaitoa Unakuja kujikutana, unakuja kupata faida. Na akipata bahati ya kuolewa sasa, akawa mwanamke ameolewa wala mwanamume ameolewa, kuna zawadi maalumu sana ambayo
Ndio. Sawa. Ndio. Ambayo imetengenezwa na manake na kupitia.
na sio zawadi kama keki tu.
Hapana.
Kwa sababu keki siku zote
Sio kwamba mnampa sanamu, kwamba ndo zawadi.
Yaani ni kitu chenye itakuwa ukumbusho katika maishani mwake, ile Al Huda
ukumbusho
Sawa.
ilimfanyia jambo fulani.
imemfanyia.
Ambayo imefanya.
Na kusikana hapo umezungumzia yani gari nini, kusikana kama zile matibabu hospitalini, zile pesa za hospitalini yani wakipiga faktire pale.
Mm.
Je, mwe viongozi ndio mnatoa zile pesa kama ni ule mwanamemba wenu anaumwa hospitalini?
Sisi tunatoa 50%.
Mhm.
Yaani akiingia hospitali tu leo, kuna mtu kazi yake anafuatilia masuala ya hospitali.
Sawa. Mhm.
Yaani ile siku tu ya kwanza anaingia, basi taarifa inakuja kwenye group, chakula tunaanza sisi.
Aha. Kwamba fulani ameingia nimelazwa.
Sisi tunaanza kutoa chakula kinaingia hapo.
Mhm. Haya. Sawa.
Alafu na anatibiwa, sisi tunatulia. Siku inatoka tu, hatutasema eti subiri sasa tujipange.
Aha. Hapana. Mm.
Zimetoka 500,000, 250,000, sisi familia itamalizia 250,000.
Mm.
Imetoka milioni 500,000, sisi familia 500,000. Kwa hiyo ni faida ambayo mtu ambaye anaipata kupitia kundi.
Ndiyo, na kusikana hapo, je, mnajielekeza mapande za mikoani au mko hapa hapa tu kwenye Bujumbura hapa hapa ampandi pande za mikoani?
Mikoani tunaenda sana kwa sababu sisi tushatembelea takriban zaidi ya mikoa mingi. Umesikia hapa nimemwambia kwamba tumemsaidia mtu ambaye miaka 5 ni mwanamama ambaye alikuwa ameshasara. Kwa hiyo ni wa Bubanza mikoani, Magitega, tushafika Mamwinga, Marumonge. Yaani sisi ukiangalia kwenye mitandao yetu sana sisi tunatumikia milimani kuliko hapa.
Na kule milimani kule mkoani, je, pana watu maalumu mmewaweka ili kufuatilia hilo swala, au wale watu kule mtu akiumwa njoo anapiga simu huku njoo mmoja wao anapanda ili kufuatilia hilo swala, au pana ile anaweza akasema ile nyumba wanasema biro ya watu wanakuwa wanaenda pale kutoa malalamiko yao au kwenda ku sehemu fulani kupelekea idhaa hii, kupelekea kusaidia watu?
Mikoani bado hatujakuwa na wawakilishi kwa sababu maadamu tunakuwa tuko na namba yake ya simu, akiingia hospitali basi delegation inapanda. Inapanda na inatoka imeweka mazingira sawa. Yaani kwa sababu mgonjwa anapoingia hospitali kama ni mwanamemba hata kama ni wa milimani, sisi tutakwenda mathalan tuchukue kama ni Muinga pale. Sisi tutafika tutamuona, alafu tutatafuta mmoja atakuwa kama mwakilishi wetu pale, na mpaka siku atatoka kiongozi anakuwa anapanda anaenda kulipia zile pesa.
Hamza Mahane, naona muda unatuacha hapa saa 10 kasoro dakika 3. Hamza Mahane, basi unaweza ukatuambia na ukaeleza kwa uchache wale wasikilizaji wetu wanatufuata kupitia 101.4. Hamza Mahane, wewe ni uko kwenye harakati hivi kama awali jinsi umezungumzia, yani kwa uchache vile, ili pana baadhi ya wengine ndio wanafungua kipaza sauti chao sehemu walipo.
Kwa uchache ni kwamba Hamza Mahane ni mwanaharakati ambaye anasaidia wanyonge, wajane, mayatima pia na watu ambao wasiojiweza, na lengo langu kubwa sana ni kuitumikia jamii yangu. Nikisema jamii namaanisha nchi yangu ya Burundi, na ndio maana niko katika nchi yetu hii ya Burundi, nchi nzuri ambayo tuna uhuru kidogo ya kuyafanya haya. Kuna nchi zingine haya ambayo sisi tunafanya hauwezi ukayafanya. Lakini mwisho kabisa ni waombe watu ambao pengine wanafanya kazi kama hizi za kwangu, wasifanye kazi kwa ajili ya kuweza kuwaridhisha binadamu, wafanye kazi kwa ajili ya kuweza kumpendeza Mungu. Mungu afurahie hichi ambacho tunachokifanya, kwa sababu asili ya siku zote binadamu hawezi akafurahia mazuri ya mwingine.
No.
Kwa nyama maisha yetu binadamu hawezi akafurahia maendeleo ya mtu mwingine. Kwa hiyo mtu ambaye anayefanya kazi kama hizi za kwangu amtazame Mungu wake sana, kwa sababu kila mtu atakavyokufa hapa, kila mmoja ataulizwa kwa kile ambacho alichokifanya duniani, na huko tunapoelekea kaburini patakuwa ni pazito sana sana sana. Tusifanye kazi kwa kuwatazama binadamu.
Mm.
Bwana Izo, naona muda unafikia wakati wake, unaweza ukaongelea neno la mwisho ili ratiba zingine za Ejweza FM ziendelee.
Mhm. Ndio hivyo tena, Waswahili wanasema kwamba muda si rafiki, tungalibaki hapa kwamba Hamza tudondolee mengi zaidi, si ndio? Lakini cha maana ni kwamba tumesikia kwamba maanake kazi wanayoifanya ni kazi yenye maana, pia kutokana na labda na uzoefu alioona katika nchi nyingine kwamba watu wengi ambao labda wana kipato kuliko wengine kwamba wao wenyewe wanajituma. Kwa hiyo Tuwaombe Warundi wote ambao wanatega sikio na wao wenyewe, manake kuiga hao wengine katika lengo la kuwasaidia watu wengine. Mimi cha mwisho ni kumwambia Hamza, endelea ndugu yangu, maanake unafanya jambo jema, jambo la maana, jambo la kuendeleza jamii. Mungu akupe baraka kweli kabisa. Ndiyo.
Naam kabisa, wapenzi wasikilizaji wa Radio Ejo Heza FM, natumai mwanzo mwisho mnisikiliza tukiwa pamoja na Hamza Mahane na mengi amezungumzia kusikana katika ile kundi lao, wanasaidia wajane, wanasaidia mayatima, wanasaidia wasiojiweza, wanaenda hospitalini, wanaenda huko jela na kadhalika. Natumai mengi zaidi mmesikiliza, na hapo basi nikwambie tu shukrani sana Hamza Mahane. Mwenyezi Mungu aendeleze kukupatia roho ya hivyo, na Mwenyezi Mungu ajaze kukupatia baraka katika shughuli zako hizo. Naam kabisa, shukrani kwa wale wote tumekuwa nao mwanzo mwisho kupitia kipindi Jukwaa la Jamii, na uendelee kufuata matangazo yetu ya Ejo Heza FM, na ukumbuke tu kwamba ni sehemu kubwa ya kutangaza mambo yako tofauti ili yafike mbali kidunia nzima. Unakaribishwa kwa kila mtu, nikutakie weekend njema, nikutakie Ijumaa mubaraka, nikutakie kila la kheri. Mimi na wewe msikilizaji wetu tukutane tena hapo Ijumaa tatu, anakuambia lendi kwa majala ya Mwenyezi Mungu. Endeleza kupata vipindi vya hapa matangazo ya Ejo Heza FM. Bye bye.